545 ni fedha ambayo tangu Simba na Yanga ziumbwe au zianze kuwepo. Kuna moja imeanzishwa sijui 1935, nyingine 36, sijui ni ipi ni ipi. Tangu hizi klabu zianze kuwepo hazijawahi kwenye mechi yao yoyote wakati wowote kuingiza mapato mengi kwa kiwango hiki kwa Simba na Yanga. Ule uwanja una rekodi nyingine. Kuna mechi pale ya Brazil na Taifa Stars ilikuwa ya kirafiki, iliingiza nafikiri kwenye milioni 600 plus. Lakini kwa Simba na Yanga ukiangalia hata kwenye miaka mitano kwa mfano iliyopita ambao ndo tumeboresha sana viwanja, 2016 mechi yao iliingiza milioni 357. Ikafuata 2017 kuna mechi ikaingiza 324, zilishuka tena. 17 mwezi wa 8 milioni 381. 17 mwezi wa 10 walicheza hii, sijui kulitokea nini, sijui ndo upigaji, ikashuka mapato ya Simba na Yanga kutoka milioni 381 mpaka 113. Lakini mwaka 2018 mwezi wa 4 Simba na Yanga wakaingiza milioni 376. 2018 hiyo hiyo mwezi wa 9 wakaingiza 404 milioni. Lakini 2019 mwaka jana mechi iliyochezwa tarehe 16 mwezi wa pili wakaingiza mapato ya milioni 342. Mwaka huu mechi ya tarehe 4 mwezi Januari waliingiza 539. Lakini mechi hii ya mwisho ya tarehe 8 mwezi wa 3 wameingiza milioni 545. Mimi nimekuwa katibu mkuu wa Wizara ya Habari kipindi kama mwezi mmoja na ushee uliopita. Nilichokibaini ni kwamba kuna upotevu mkubwa wa mapato kwenye hizi mechi kubwa za Simba na Yanga, na kuna mianya mbalimbali. Na kwenye mechi hii, kama hamjui, siri moja ni kwamba mimi mwenyewe nilikwenda geti kwa geti. Nilishinda uwanjani asubuhi mpaka mechi inapoanza, kufuatilia, kuangalia, kutoa maelekezo na kuchukua hatua kwenye maeneo ambayo watu walizoea kuyatumia kama mianya ya kuingia bure kwenye hizi mechi. Sasa kwa hiyo tumeanza wizara sisi kwa sasa hatutaingilia nani kafungwa. Mimi hadi leo sijui matokeo ya Simba na Yanga. Ukiniuliza wala sijui, lakini fedha najua. Kwa sababu sisi serikali yetu pale pamoja na usalama, lakini tutahakikisha kile ambacho kinatakiwa kije kwenye mchango wa maendeleo kwa Tanzania kije kwa haki. Sasa kuna ubabaishaji, kuna upotevu wa mapato. Sasa kwa sababu mimi ni mtu wa kazi vile vile, niliingia kazini ile siku, na kwa sababu ndo tumeanza, mnaona tumeanza kwenda kwenye hatua fulani ya kuweka rekodi. Lakini nitawaambia kitu, hii mechi hii rekodi yake ni watu 59,000 walioingia siku ile. Lakini kuna mechi iliyopita rekodi yake ni watu 58,000. Si ndio? Utaona hii mechi ya juzi walikuwa watu wengi, lakini nikwambie kitu, kwenye mechi ambayo rekodi yake ni watu 58,000 ndio ilijaa mpaka kulikuwa hakuna ngazi ya kupita. Yaani rekodi unayoiona ya watu 58,000, lakini walioko uwanjani huenda hata walifika 70,000. Kwa sababu ya njia mbalimbali za ubabaishaji kuingia viwanjani. Kwenye hii ya watu 59,000 ni wengi kuliko wa rekodi ile, lakini ulikuwa unauona uwanja umepumua. Sasa mimi niwaambie Watanzania, tuanze na mashabiki wa soka, tupende soka, lakini soka ni gharama. Tuache njia za kona kona kwenda kuingia viwanjani. Nimezibaini na ninazijua kona zote. Sasa tunako.